Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Uvira chemchemu ya vipaji, langu jina ni Sadiki Isa. Na hii hapa ni TV yako Mapya Uvira, kutoka town hapo Uvira. Bila shaka bwana wewe, mimi sipendi kuongea sana, kama nilivyokuambia kwamba mimi ni mtangazaji ambaye sipendi makuu, bila shaka. Na leo siku ya leo nimebahatika kukutana na msanii ERABOY Mwamba, mkali wa dance, mkali wa performance. Bwana wewe, zile adapt kali kali ukitaka, ili kama unapenda dance kali kali zile, Mwamba huyu hapa leo ni kuna bwana, mambo vipi?
Poa poa bro.
Lakini naona unyama mwingi.
Nashukuru Mungu sana. Ah, inshallah.
Mambo si mabaya mzee.
Sio mabaya, ni kushukuru Mungu sababu tunatembea, tunaongea na mpaka leo ni kushukuru Mungu ndugu yangu.
Juzi ulikuwa BJ, ulikuwa umeenda kufanya nini bwana?
Ya, sitasema mingi, mimi nikiingia BJ naweza kuwa ma project, naweza kuwa kutafuta ma connection, ndio hivyo sana sana, ndio hivyo. Nishakuwa hapa, mimi nashukuru Mungu sana.
Yeah, wewe ni msanii ambao unapenda kusafiri sana. Unadhani kwamba katika kusafiri kwako kitu gani hasa ambacho huwa unasafiria sana zaidi?
Ya, kitu kinachosema na kupatia mashauri wenzangu, kama mtu akisema kusafiri ama msanii ni kujiongeza.
Okay?
Ah, wanasema kama kusoma tembea.
Yeah.
Ya, kutembea unakutana na wengine, mashauri na vitu fulani, unajikuta vitu vinaendelea ndugu yangu.
Yeah.
Ndio kama natembeaga sana ama natoka sana ni kujifocus kutafuta ma connection. So niko msanii mwenye nafanya vizuri hapa Uvira, Sud Kivu na Kongo, lakini sina sponsor, inabidi nitembee sana kwa uwezo yangu mie peke siwezi weza, inabidi watu wanisupport.
Tatizo la kukosa management unadhani kwamba inatokana na nini haswa?
Ya, management ni muda, soko nyingine wanakuja, mwisho wa siku naona ni watu wenye hawako reality. Mimi niko msanii mwenye napenda tufanye kitu kitakuwa serious. Sasa unajikuta watu wengi hawako serious. Ya, ndio hivyo.
Yeah. Bila shaka My Time is your P, is your EP ambayo uliweza kuintroduce siku za nyuma hapa hivi. Vipi mapokezi ya My Time EP ambayo uliitoa, watu walichukuliaje?
Yeah, poa sana kabisa, najua kwa ngoma zinafanya vizuri mwe EP yangu. Maita muda wangu ni EP yenye kabisa kwa sai na Uvira mzima. Wanasema ERABOY ni kijana mwenye anapambana kuona sina management lakini napambana mpaka kufika kwa sai. ERABOY inafanya vizuri sana kabisa, naambia mashabiki asanti na waendelee tu kujiabone ku channel YouTube ya Mapya TV na waendelee kujiabone ku channel ya ERABOY, ERABOY utaona.
Yeah. Bila shaka bana, kuachana My Time na nini hivyo, hapa katikati umeonekana kama kuna tatizo fulani hivi la ukimya sana. Ukimya wako unatokana na nini haswa?
Yeah, wanasema mtu alikuwa kimya wako na jambo. Mimi sio kimya kwa sababu nafanya kazi. Yeah, ukiangalia wasanii wenye wanafanya vizuri sana na mambo ya show, mambo ya performance Uvira, unaweza nitajia nani kwanza kiweye? Sawa wewe unaona hai.
Performance.
Wasanii wenye kabisa sasa hapa wanafanya makonseri, wanafanya mashow kubwa kubwa, mastadi. Ni gizani tumefanya hapa ya Dudu Simba. Watu wameshangaa, walikuwa nadhani wasanii wawili tu wa Shiao na Agave. Lakini wengi walishangaa ERABOY na alikuwa mo ndani. Walikiona mkali wa performance Uvira ama Asili Kivu hawezi kosekana.
Nasema bana, lazima tumweke tu.
Huyo jembe akuwe ndani na sulichangana we.
Hata mimi nilishangaa. Alafu cha ajabu kwamba umetuvalia bubu la wanawake hivyo. Ilikuwaje kwanza?
Hiyo ndio style ya ERABOY. Ukiona kwenye mimi ndafanya show ama ndapanda kwenye maana yake sheti niingie na style. Ndio style ya hii mwaka kabisa niko nayo. Wasanii wengine wanafanya makoti manini mani hapa, mimi sifai vile, mimi nafanya navaa nguo wanasema mama malese. Tunavaa kiasilia.
Asilia.
Ya kiasilia.
Asili kama asili.
Asili tu kabisa.
Watu walikuwa wanasema bana ERABOY vipi amechanganyikiwa inakuwaje?
Wengi wameniambia kabisa umeua kinoma ndugu yangu, wenzako makoti manini mani masuti maviatu. Lakini mimi nimeconvince kuonyesha watu kusema mimi nafanya asilia.
Performance ya Gafe na Shilana siku ile uliichukuliaje wewe?
Mimi sikuona vyao kabisa, sema uongo. Mimi vyangu nilijiona mimi niliua kinyama na nikaangusha. Ya, nikaangusha wote.
Bila shaka bana, hapa hatuwezi tukaruka hii point kwa sababu tayari tumeshazungumzia wasanii wengine.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Tuzungumzie kuhusiana na msanii Odinamsa Pologwano ambapo kwa sasa ndo habari ya mjini. Ambapo baada ya kufuta nyimbo ya Enjoy ya Jux featuring Diamond Platnumz, leo hii amekuja kufuta nyimbo ya Bellamy ambaye aliyemshirikisha Mr. Gave. Kitu kama hicho hivyo, kama vile wewe msanii ulichukuliaje kwa madai ya copyright?
Kama mimi ERABOY kitu nasema ndugu yangu, sasa vile mie ni hiyo habari kwani kweli niliona.
Okay.
Sasa niliona nikashangala.
Yeah.
Unajua ndugu yangu, wakati unafanya kazi sie bote tuko napenda tusogezane. No, tusogezane. Sasa kusogezana tunajua Juice ni wa superstar. Ya, sie hapa ni wa superstar wakina Gave, wakina Odinamzi, ERABOY wengine. Ya, ni wa superstar. Sasa kipindi tunafanya kazi Tufanye kazi yenye italeta faida fulani.
Yes.
Sasa labda Odenamzi aliona kuna malengo yake yenye asema wamemkopi, kwa sababu kwanza naweza sema hawana kosa wote, mwenye kosa ndio sema ni yeye producer Wex. Yeah, tukifuata vizuri kwa sababu Wex ndo amepiga beat ya Odenamzi, mwenye amepiga beat ya nani yeye nani msanii Gave na yeye Bellamy, yeah, ni mwenye hiyo beat tena ni yeye tena nani Wex.
Bila mimi.
Maana tunaosema maana Wex ndo mwenye alifanya ile kitu vile, lakini tukifuata kwa ngambo wasanii angekuwa tuebebane tufungiane ma video kwenye YouTube, sio vitu ya fresh hapa kunyumba ni kushia kazi ya mtu na unakuta mtu anafanya gharama mingi sana mwisho wa siku. Tungilamia Wex ndo tungifuata, Wex ndo tungifuata wasanii.
Kwa hiyo wewe lawama zako zote unamwangushia Wex na sio Odenamzi Sapologwano.
Ndio, kwa sababu tukiangalia mzuri brother wangu Odenamzi ameimbia ngoma yake kwa Wex. Bellamy na Mr. Gavi ameimbia ngoma yao wapi? Kwa Wex. Sasa tukisema tufuate nani, wewe unaweza fuata sasa vile wewe kuwa OPG unaweza ambia nani ndio mwenye kosa katikati ya wasanii na producer.
Wewe ndio UPG kama vile wewe unaweza kashishia.
Mimi nishasema mimi sasa kwa sababu ile wewe kwa mfano wewe umeambia kwa nani, kwa nani, kwa Wex. Mimi nimeambia kwa Wex. Tunaangalia tuta beat yetu labda inatafuta ndani kidogo. Sasa tutafanya nini?
Kwa hiyo unaona Odenamzi alifanya poa tu kuitoa.
Mimi nasema alifaa poa, labda ni yeye mwenyewe, lakini mimi sisemi alifaa poa kwa sababu Gave na Bellamy vimewaluma na washabiki na wengine nasikia kabisa nikifuata hata makomante vimewaluma. Na kama mimi ERABOY sina ya kusema, maana yeye Odenamzi ameona na Gave ameona kila kitu, ni hao kuangalia kukala chini na waangalie utafanya nini, na labda makosa ni kwa producer, kwa sababu producer ana experience ile moja tu, unakuta experience ni hiyo moja. Ndio unajikuta mara mingi ERABOY inakuwa na changa changa wa producer, ndio hivyo.
Wakikupatia nafasi ya umshaurie Odenamzi Sapologwano, kitu gani ambacho unaweza kumshauria?
Ya kitu tunasema jua Odenamzi Sapologwano ndugu yangu, yeye ajitahidi tu mbele ya kufanya maamuzi akuwe na kitu ya kushaurika kwanza. Maana unajishauria na unashaurika na management yako, mnakala chini, après mnaona wale watu mnawaambia mbona ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi, maana mnapata kwa solution, bado wamefanya realisation. Mnakuta kuna unafanya uko unapenda uajire na bado kitu labda waongea na mtu fulani bia vile. Sasa
Anasema kama aliongea na management, aliongea na nani, management ya kwake yeye Odenamzi, iliweza kuongea na msanii mwenyewe, lakini wakasema kama akatia dharau, akatia kiburi hivyo yani.
ya labda vile, lakini hiyo mambo siwezi jua mimi kwa sababu mimi niko msanii. Siwezi jua, siwezi ingilia mambo ya kazi, hiyo ni mambo ya kazi, siwezi kuingililia. Na ndio hivyo ndugu yangu, siwezi ingilia. Maana Odenamzi aliona malengo yake na management ya Odenamzi na management ya Bellamy na Mr. Gavi wao walijua malengo yao ni nini. Na hiyo fujo ni kusema tu wasanii tukae chini tutengeneze tukue poa, kwa sababu nimeona kama komentari wengine wameandika kusema wasanii hapa kesho tutakia logana, tutakia uana, tutafikia malengo kwanza fikishana pabaya. Sasa ile maneno msifurahii kuona muziki ya Uvira tunaanza sisi peke tujishushe, sio kujipandisha. Gavi apandishe huyu, Odenamzi apandishe huyu, Mera Boni apandishe huyu, ndio lazima. Sasa mimi nikisema nishushe huyu ama Gavi ashushe huyu, Bellamy ashushe huyu, ni vitu tuendelee muziki ya nini ya kunyumba, na mwisho wa siku tu wanasema sponsor wa management tutawavunja moyo tu kutusupport na kutusaidia.
Tukimalizia malizia, kama wanaona kama vile tuko hapa kwenye concert ya msanii Mr Nice kutokea Tanzania, na ndio maana tumepata nafasi ya good time ya kuongea na msanii Sapologwano. Bana wewe, vipi wewe kama vile wewe wakipatia nafasi uchague wasanii watano ambao utawapatia tunzo huu mwaka, ambao wamefanya vizuri, wa kwanza na mpaka watano unaweza kumpatia nani?
ERABOY.
Wa kwanza huyo Era Boy.
Era Boy.
Wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano.
ERABOY. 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 ERABOY.
Unyama mwingi.
Ndio hivyo.
Nakwambia bwana, kwa wengine wote hawafai.
Mimi nakwambia hivi, sio kusema wafai, wanafaa, lakini kunifikiria bado. Bado kwa ndugu yangu.
Hata Gave,
Siwezi sema, lakini kunifikiria bado.
Achillian,
Mimi na siwezi sema mingi, lakini kunifikiria bado.
Odenamzi,
Kwa sababu mimi nikikufa sasa kunifikiria bado ndugu yangu.
Professor Mairo, Dennis Classic, wote bado watu wadogo kwako.
Bado ndugu yangu. Kweli bado. Bado. Siwezi sema wanatoa wadogo, lakini wanafanya kazi ya kuendelesha Sud Kivu, Uvira, nashukuru na mimi nachangia hamo. Kama mimi nasema bado nina maana yangu, msanii mwenye anafanya kitu kikubwa bila management.
Mashabiki wamesema kwamba bwana, katika wasanii kwa utafutia kumjengea Monima ni wanaweza kumjengea Monima Achillian kwa makubwa ambayo ameshafanya. Wewe hiyo kitu unaweza kaichukuliaje haswa?
Sasa makubwa gani sasa unasema makubwa gani?
Sema kwamba amepeleka muziki international.
Sa vile nini kwanza kinini kionza niambia sema Achillian chafanya kenye tunaweza fanya monima ya kumjengea vya vini.
Aseme collabo za nje.
Labda mashabiki ni poa, hata mimi mamangu mzee anaweza nijengea.
Wewe kama vile wewe
Mimi kama mamangu ameshaniambia atanijengea naye. Mamangu ameshaniambia atanijengea.
anasema Monima utakaa pale.
Mashabiki Uvira wasema atanijengea. Mkoma ya inawezekana. Poa mjengee. Hata mimi moro moro unasikia eka eka watanijengea wengine kule vile. Ni poa tu basi mshabiki akinipenda na anaweza
Kwa maono yako wewe Achillian kwamba hawezi hafai kujengewa Monima.
mawazo yangu washabiki wana uwezo wa kunijengea mimi ERABOY monima.
Hapana Achillian.
Hapana shida ndio vile.
Kwa nini unaona kama
Mazuri yangu na vitu unafanya. Mimi niko msanii nasema niko msanii wa kwanza Uvira mwenye nafanya kazi sina management. Sawa? Achillian ni msanii mwenye anafanya kazi na iko na management. Sasa mtu anajengea mtu monima mwenye iko na management, sawa? Na ana jina. ERABOY naye ana management na ana iko na jina. Sasa vile wewe unaweza fanya nani pale? Ndio najuta wakubwa zetu wanatubania sana.
okay.
Sita kudanganya. Wasanii bengi wa Uvira tu wanafiki. Unasikia ndugu yangu? Wasanii bengi wa Uvira tu wanafiki. Anaweza jifanya yuko naye kusango mkonsera ama mwevenema yake, anajifanya rafiki, anajifanya mnaongea, ama mimi najifanya rafiki naongea naye poa, lakini mroho yuko anasema udogo huyu ERABOY. Akipata mtu kumsaidia, udogo mimi hapa sisemi.
Okay.
Dogo kuna serikali ana sponsor, dogo anapiga makonseri, dogo anafanya hivi. Dogo hivi na hivi nasha kuwa mwandani, muliste sisi tumelipiwa hela Msimba Dudu. Sasa ile wa superstar wawili Achillian Gavi. Sasa upe tena katikati ameingia aje? Unasikia? Na sina kuongea man. Yeah.
Kwa hiyo bana mimi bana acha niseme kwamba nashukuru sana. Na labda neno yako ya mwisho kuambia wapenzi wana wa chemchem ya Uvira, chemchem ya vipaji, unawaambia nini haswa?
Kitu tunaweza waambia tu kama ERABOY nawapenda sana na muendelee kupenda makazi ya nyumbani na mwache neno kusema sema mamede za nyumbani zinashusha muziki ya nyumbani. Media ya nyumbani haishushi muziki ya nyumbani, ila sio wasanii na wafani na wa manager ndo tunashusha nini? Tunashusha kazi ya nyumbani. Ndio tunaweza waambia. Support wewe mtu kama nani, kama mshabiki, uende YouTube, ingia uza MB yako, uende saidia msanii kujiabone kama ERABOY, jiabone kama ni msanii fulani jiabone. Page fulani ama inaweza kuwa ni TV fulani, uende ujiabone na kufuatilia na kuona comment na kupartager na usaidia. Sasa wewe unasema muziki ya Uvira endelee, kwanza wewe usupport au tiagi mega ufuatilie, sawa? Unasema muziki ya Uvira endelee. Mwisho wa siku basani tunasema oh, media inashusha, media inashusha nini? Leo hatungijulikana nafasi ya mimi ERABOY naonekana hapa watu wa Malawi, watu wa Amerika, South na Norvege bananijua. Unasikia Kinshasa wapi wananijua, Burundi, Tanzania, kupitia media na YouTube. Maana hii ma réseaux sociaux inatusaidia, inabidi tuheshimie ma réseaux sociaux na basani tuheshimiane sie peke. Tuache unafiki basani, tupendane, tukue na inyo. Basema umoja ni nguvu, union fait la force. Umoja ni nguvu. Tuchanganye, kama uko kosa kwa fulani, ita fulani mwambie hivi na hivi na hivi, lakini si basani tunapenda ujipendekeze kwa wewe, unamuoneza kwa na upendo na muroko na mteta. Oh ERABOY, upeti una dawa. Oh ERABOY anagusa dawa. Upeti ana manager lakini kuna vitu ya ajabu. Upeti akipata manager atanipita. Ndugu yangu pambana tu, kuna management yako, mimi sina management, lakini myo Uvira nikipata management hakuna msanii hapa Uvira atasema.
Usisahau kusubscribe, like.
Bana wewe noma sana. Tukutane wiki.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.